Ni kuacha kufanya kazi kwa mazoea, lakini tubadilike kulingana au kuendana na mahitaji ya sasa. Ni katika kubadilika tu kuendana na kasi ya mabadiliko, basi tunaweza kuboresha zaidi utendaji wetu. Lakini lengo jingine ni kuboresha upatikanaji wa takwimu sahihi na kwa wakati. Ni kupitia takwimu sahihi ndipo tunaweza tukafanya maamuzi sahihi. Bila takwimu sahihi hatuwezi kufanya maamuzi sahihi. Kwa msingi huo ni muhimu sana tukahakikisha kwamba takwimu tunazozitumia katika kufanya maamuzi basi ziwe sahihi na zipatikane kwa mfumo ambao tumejiwekea. Lakini pia kushughulikia changamoto au malalamiko ambayo wananchi wanakuwa nayo. Lengo jingine ni kuboresha huduma za afya zinazotolewa na vituo vyetu kwa wateja wa nje na wa ndani. Lakini la mwisho ni kusimamia makusanyo na kusimamia miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo yetu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kwa kutekeleza miradi mbalimbali inayolenga kuboresha miundombinu katika sekta ya afya.
Kwa majina naitwa Nsubili Philipo Njela, ni katibu wa afya mwandamizi, nipo katika manispaa ya Kinondoni, hospitali ya wilaya ya Kinondoni Mabwepande, ni hospitali mpya. Tunamshukuru Mungu kwa kuwepo katika kikao hiki cha makatibu wa afya Tanzania, na mimi ni mmojawapo wa mwanachama wa chama hiki cha makatibu wa afya Tanzania. Tumejifunza mambo mengi hususan yanayohusu mambo yetu katika sehemu zetu za kazi. Kingine tulichojifunza mahali hapa ni jinsi gani tuweze kuimarisha mifumo. Tunapoongelea mifumo sio ICT tu, tunaongelea mifumo ni kama ile system nzima, mpangilio mzima wa utoaji huduma za afya ikiwemo majengo na dawa na rasilimali watu. Kwa hiyo ni hivyo tuko tunaamini kwamba baada ya kumaliza kikao hiki, makatibu wote tulioko mahali hapa ambao tumewakilisha watoa huduma katika ngazi mbalimbali za sekta ya afya ikiwemo mikoa, wizara, wilaya na hospitali, tutakwenda kuambukiza hii chachu kwa wenzetu katika kuhakikisha tunaboresha huduma na wananchi wetu wanapata huduma zile ambazo wanazitarajia kutoka kwa serikali ya awamu ya sita.
Kwa majina naitwa Rasmo Msabaha, ni katibu wa afya kutoka halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Nimehudhuria katika kikao hiki kama mjumbe mwanachama wa chama cha makatibu wa afya Tanzania. Sisi kama wasimamizi wa huduma za afya tunalo jukumu kubwa la kuboresha utoaji wa huduma katika sehemu zetu za kazi. Kuna malengo mbalimbali ambayo tumekubaliana, mojawapo likiwemo kuhakikisha kwamba tunakuwa na baraza letu la makatibu wa afya, baraza ambalo litakuwa linasimamia mienendo na utendaji wetu wa kazi katika maeneo yetu ya kazi. Lakini pia suala lingine ambalo tumekubaliana, tumewekeana mikakati ya namna ya kufanya ufuatiliaji kuhakikisha muundo mpya wa watumishi katika mamlaka za serikali za mitaa na mamlaka za mikoa, nafasi ya katibu wa afya inaonekana. Katibu wa afya katika sekta ya afya ni kiongozi, ni mshauri, lakini katika muundo ambao ulikuwa umetoka hivi karibuni inaonekana kama katibu wa afya amewekwa pembeni, majukumu yake hayaonekani.